Uchumi unapopanuka, watu wanataka kupendeza. Na mabwana hawa si tu kwamba wana pesa, lakini haziwaumi kuzitumia. Wanagharamia utanashati wao kuanzia kunyoa hadi kusafisha miguu.
Hapa tuko BM, kitengo cha premium. Hiki ni kitengo maalum kwa ajili ya wateja maalum.
Hii ni moja ya saluni za kisasa kabisa jijini Dar es Salaam. Ni mfano mmojawapo wa jinsi uchumi unavyokuwa hapa nchini.
Nani tuone vyumba vinafananaje.
Ya, tuna sehemu tatu za kunyolea. Tuna vyumba vitatu kwa ajili ya kunyolea. Na
Miaka 5 iliyopita Beno Chelele alikuwa akihudumia wateja si zaidi ya 20 kwa siku. Lakini leo hii anatembelewa na wateja wapatao 200 kila siku. Na si kwamba huduma zake ni za bei ya chini, ni kwamba wateja wake wanazimudu.
mwanzo zilikuwa bei ndogo, ni $1, lakini sasa hivi minimum ni $5 kunyoa nywele na ndevu, na bei ya juu kabisa ni $100 kama atafanya na huduma nyingine za beauty. Kwa hiyo unaona uwezo wa kununua huduma, kulipia ni mkubwa kuliko ulivyokuwa kabla.
Ujenzi na mawasiliano ni moja ya vichochezi vikubwa vilivyosukuma uchumi kukua kwa hadi 7% kwa mwaka. Lakini jinsi uchumi unavyokuwa ndivyo jinsi ambavyo kero ya rushwa inavyozidi kuongezeka pia. Na sasa katika kampeni hizi kuelekea uchaguzi, wagombea wote wa chama tawala na hata wapinzani wanaahidi kukabiliana na rushwa punde tu watakapochaguliwa. Kwa kiasi kikubwa, uzinduzi wa hifadhi kubwa ya gesi kusini mwa Tanzania ndiko kulikoinua zaidi matarajio ya wengi juu ya kuimarika zaidi kwa uchumi.
Hebu soma ile tag namba yake.
Huu ndio mtambo mkubwa kabisa wa kuchakata gesi asilia nchini Tanzania. Gesi hii inaingia kupitia bomba hili na kutoka kuelekea sehemu zingine za nchi. Ni ishara ya matumaini ya uchumi mpya kwa nchi hii. Lakini itachukua muda kwa mwananchi kunufaika na rasilimali hii. Na mfano halisi upo kilomita chache tu kutoka mitambo hii. Mchakato wa mradi wa gesi ulipoanza, wanakijiji wengi ikiwa ni pamoja na Idrisa Jumbe walitoa viwanja vyao. Pesa aliyoipata alikwenda kununua kiwanja kingine. Lakini hadi hivi sasa bado hajanufaika vizuri kutoka katika kiwanja chake hichi kipya.
Labda itakapokuwa.
Nilipomtembelea nyumbani kwake aliniambia yeye pamoja na wanakijiji wengine wanasononeka kwamba bado hawajaanza kunufaika na rasilimali hiyo ya gesi ambayo iko umbali mdogo tu kutoka wanakoishi.
Pili, walituahidi watatutengenezea elimu katika majengo yetu ya shule ya sekondari na msingi. Zahanati nayo tutakuwa imeboreshwa ipasavyo, pamoja na maji. Walituahidi maji, tutapata maji ya kutosha kabisa.
Kwamba uchumi unakuwa ndio ni jambo jema, lakini kwa mzee Idris na Watanzania wengine wengi bado hawaguswi na kuinuka huku kwa uchumi. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.